Mtendaji wa kata, simama hapo kuone bwana. Ndugu mtendaji wa kata, sikiliza nikwambie siri ya mafanikio: unyenyekevu, heshima kwa watu, upendo kwa watu hawa, uwe mpole. Umeelewa ndugu yangu? Wakati wote weka maslahi mapana ya watu hawa kwanza, mengine ya kwako na ya mengine baadaye. Ukifanya hivyo, mi nikija hapa, mi nitawauliza hawa ukweli wako, hawa watausema, na nisikudanganye, hawa watu nikiwaambia waseme watasema, itakuwa tabu. Badilika, badilika wewe na wenzako. Ukiwa mwanachama wa CCM, sikiliza sharti la kwanza la mwanachama wa CCM, sharti la ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inasema mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Moja, kuwa mtu anayeheshimu watu. Mwenyekiti wa kata, kamati ya siasa, katibu kata yuko wapi? Katibu kata, sogea hapa karibu na mwenyekiti wako. Wajumbe wa kamati ya siasa ya kata hii wako wapi? Simama wote, sikilizeni waambie, mumepewa dhamana kubwa ya kusimamia maendeleo ya kata hii ya Mlimba. Kamati ya siasa inapoketi, katibu baada ya kushauriana na mwenyekiti, andika barua, peleka kwa mtendaji wa kata ya kwamba anaelekezwa kufika kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ili aeleze mustakabali wa maendeleo ya kata ya Mlimba, neno kwa neno, neno kwa neno, shilingi ngapi zimekuja, zimekuja wapi, zimetumika wapi, kwa jambo gani, ni daraja, ni barabara, ni watoto, ni kina mama, ni mikopo, ni pembejeo, ni kila kitu. Anatakiwa atoe hesabu zote hizo pale, na ninyi mnatoka maeneo tofauti tofauti. Ninyi pia zungumzeni na viongozi wa chama kabla hamjaja kwenye kamati ya siasa, jueni matatizo ya eneo hili, yale ambayo yanaweza kutatulika na ngazi ya kata. Aje kama mwalikwa. Kikao cha kamati ya siasa kama ni masaa 4, masaa 2 au la kwanza lile mnakaa naye, mnaulizana mdomo kwa mdomo, ile changamoto vipi, shilingi ngapi zimekuja, zinakwenda kwenye jambo gani? Pokeeni hiyo taarifa, muulizeni maswali. Akisema tunaenda kujenga karavati, sijui zimekwenda shule, upite mwezi, mwenyekiti fika kwenye shule, pesa ilikuja haikuja jamani? Kwa sababu ulishaipata kwenye kamati ya siasa. Muwe timu moja. Tena unanipata? Nimekusikia. Lakini wakati mnaanza kalenda ya mpango mzunguko, ninyi watu wa CCM, na yeye atawaeleza vizuri, kwenye ngazi ya matawi jadilini kero za watu kwenye kamati ya siasa na halmashauri kuu za matawi. Mkizijua andika muhtasari, unakuja kata. Hizo kero kwenye ngazi ya matawi pelekeni kwenye serikali za vijiji kwa watendaji au kwa wenyeviti wa vijiji wanaotokana na CCM. Alafu nyinyi kwenye chama mnaleta kata. Kata akija mtajadiliana naye. Mnaleta halmashauri kuu, mnamwalika yeye na wataalamu wake wote, yule wa kilimo, wa maendeleo ya jamii, yule wa afya, sijui walimu wakuu. Mzungumze na muulizane maswali yote kuhusu elimu. Walimu wapo hawapo? Kama hawapo pokea. Ukisha yani hawapo kwa sababu mbunge wenu mtu wa Ndondi hatujui. Sasa ndio nawaeleza utaratibu mpya. Mnazungumza walimu wapo hawapo kwenye afya, walimu hawapo wangapi, inawekwa pale.
Andika muhtasari, mletee nani? Mwenyekiti wa wilaya. Wakati umemaliza muhtasari ule, mpe mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata, chukua muhtasari. Unapopokea vikwazo na fursa za maendeleo pale kwenye planning cycle, yale ya CCM jumuisha, ndio wenye ilani wale. Umenipata?
Nimekupata.
Kimaliza na yeye anapeleka kwa utaratibu wake, inakuja hapa kwa wilaya. Wilaya umepokea za kata zote, umejua changamoto za maji, afya, shule, elimu na kila kitu. Jadili naye. Wakati tunajadili, mkuu wa wilaya ni mjumbe wako, huyu ndiye mwenye kiti, mkuu wa wilaya mjumbe. Mwalike mkurugenzi, mkurugenzi anakuja, alika na wataalamu wake. Kama halmashauri kuu, kama kamati ya siasa ni siku 2, siku moja ni ya kuulizana maji, afya, barabara, elimu, uwezeshwaji, kilimo. Umejua, mkiimaliza ile imeshaingia kwa watendaji, ile inayofika pale ilete kwa mtu wa sera taifa. Mimi nikiichukua ile pap naisukuma kwa mtu anaitwa Suleiman Jafo.